Okay, brother CHARLES Baba, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Adimu sana.
Nipo.
Okay.
Nipo.
Ya moja issue tofauti na kwanza unazungumziaje hichi kitabu ambacho anakizindua leo, Le Moto the Super Brand?
Kitabu kwa kweli sijakisoma, lakini kwamba kitabu mara nyingi huwa ni elimu. Kama unapokuwa darasani na kitabu huwa kinafunza. Mara nyingi kitabu kinaacha historia ambayo inadumu kwa muda mrefu sana, miaka mingi. Kwa hali hiyo, napenda kuzungumzia kwamba kitu ambacho amekifanya Le Mutuz ni mfano mkubwa wa kuigwa, sababu wenzetu nchi nyingi ambazo zimeendelea, kitabu ndo kimefanya watu waendelee. Mara nyingi hata ukienda baharini, ukienda sehemu za ufukwe ambazo watu wanakaa wana relax, mara nyingi utakuta wenzetu watu weupe, utakuta amekaa pembeni na kitabu chake. Kwa hali hiyo, napenda kusema kwamba ni funzo kwa Watanzania, tujaribu kusoma vitabu kwa ajili ya maendeleo na kuacha historia. Hata kama umejaliwa wewe, kama una uwezo wa kusema naandika historia yangu katika kitabu, hata maisha yako wewe pia, kuna mtu kama ni mazuri mabaya, kuna mtu nyuma anaweza kujifunza kupitia wewe akapata kimoja au kitu chochote kupitia wewe. Kwa hali hiyo, kama unaweza kuandika, hata CHARLES Baba akisema naandika CHARLES Baba kitabu changu, kitakuwa kina historia yake, na nikiacha basi kitakuwa ni funzo kwa wengine.
Sawa, na wewe labda hiyo umezungumzia CHARLES Baba, labda kuacha, utakuja kuandika historia yako ya maisha yote aidha kwenye kitabu au kuiacha kwa namna yote.
Yeah. Kitabu pia isitoshe, kuna kumbukumbu nyingi ambazo unaweza kuweka katika kumbukumbu za maisha yako. Kitabu nafikiri ni kizuri zaidi, sababu kitabu ni rahisi hata kukisambaza, ni rahisi mtu kupata na kuna nini. Kwa hali hiyo, hata kama CHARLES Baba naweza nikasema nikaandaa kitabu changu cha historia yangu tu.
Okay.
Yeah, kitabu pia ni muhimu sana.
Okay. Sawa, kwa tofauti na kuna taarifa nyingine ilisambaa kwamba Wema Sepetu amekupiga kibao na ni kwa sababu ya Sergeant. Hiyo ikoje?
Yani unajua katika hizi kazi zetu ama sanaa yetu, mara nyingi watu wanapenda kuongea, pengine mtu anaweza akaongea kitu ambacho asichokijua. Ukweli wa Wema kunipiga kibao mimi sikuchukulia kama ni issue kubwa sana. Yaani sikuona ni issue kubwa kwangu, kwa sababu mimi Wema alikuwa rafiki yangu. Kwa hali hiyo ni marafiki. Kiukweli ni rafiki yangu. Siwezi kusema kwamba kuachana na mtu ndio kujenga uadui, hapana. Ni rafiki yangu. Ya, alikuja katika bendi yetu kutembea Jumapili moja ambapo katika maonyesho yetu tukawa tumeongea naye, lakini alikuwa amekunywa kunywa kidogo, basi katika utani utani akapiga kibao, lakini nafikiri alinipiga kibao shavuni, lakini inaonekana kulikuwa kuna mwanahabari pembeni alishuhudia ile tukio.
Alikupiga chapi?
Kwa sababu mimi binafsi huwa yani sikumind, yani ni kitu kawaida. Yeye ni mtu wa kike, ana kasoro zake, umeona, ana yani hivyo ana hisia zake huwezi jua. Kwa hiyo mimi sikumind, yani kitu kawaida tu, lakini nafikiri kulikuwa na mwanahabari pembeni, kwa sababu katika show zetu wanakujaga wanahabari wengi. Sijajua ilikuwa vipi, nikakuta tu imeruka katika nani.
Na sababu ni huyo huyo Sergeant au kuna sababu nyingine?
No, sio sergeant. Yaani mimi mwenyewe nimeona tu katika mtandao bado, kwa sababu niliulizwa kama hivi unavyoniuliza sasa hivi, lakini haikuwa sababu sergeant.
Alikuwa amekasirika au alikuwa kwenye mudi gani? Kuna kitu kilitokea?
No, alikuwa amefurahi. Unajua pombe, mtu anapokuwa anakunywa, sisi wanywaji ambao tunagusa gusa pombe, unaweza kufanya tukio ambalo kesho na kesho kutwa kama majuto. Lakini kwa Wema alikuwa amekunywa kidogo. Yaani mimi kwangu sio issue, yani sio big deal.
Alikuwa kalewa yani.
Alikunywa, alikuwa amechangamka kwa namna yake ambayo ameona. Basi akiwa nimeshuka katika stage, yeye anatokea msalani, kukutana naye, wewe Charles hivi na hivi, utani utani, basi kikamtoka tu kibao, lakini nafikiri sio kwa nia mbaya, nia yake aniumize au nini, ilikuwa hivyo yani.
Sawa, na issue ya Sergeant bado uko na Sergeant.
Sergeant ni mzazi mwenzangu, ni mzazi mwenzangu, ni mzazi mwenzangu, nimezaa naye mtoto wangu wa pili, ni mzazi mwenzangu tu.
Hiyo mahusiano vipi?
Mahusiano hapana, siko.
Sikia birthday yako alikuposti vizuri akaandika maneno ya husband nini.
Unajua hiyo mimi ni mzazi mwenzangu, naweza kusema ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu. Kwa hali hiyo, anapokuwa na simu yako kuposti vitu vyako, unakuwa wewe mwenyewe unaweza ukaandika chochote, unaweza ukasema chochote. Kwa hiyo kuniongelea baba mtoto wangu hivi na hivi ni kawaida tu, kwa sababu nimezaa naye, tutasema ni
Sawa bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
asante sana.